Picha mpya za Zari The Bosslady zimewashtua watu wengi, wanajiuliza vipi amekula mchongo gani na kampuni ambayo ni dealers wa magari ya Mercedes-Benz AMG jijini Pretoria. So amepost picha 4 kwenye akaunti yake Instagram akiwa katika ofisi hizo za Mercedes-Benz AMG jijini Pretoria ambako anakaa na kuacha mashabiki wakiwa na maswali mengi sana kwamba amenunua gari hilo ama vipi na inakuwaje kuwaje. Katika picha moja ameandika, "Thank you for making my day with this baby, courtesy of Gaston Anton AMG GT Roadster." Au sio? Na katika picha nyingine ambapo amekaa ndani ya gari hilo ameandika, "Sorry Gaston Anton, this was my shot. AMG Performance Center Menlyn is a one-stop center for class and state-of-the-art cars. Thank you for the car." Haijajulikana ni kitu gani ambacho exactly kimeendelea. Amenunua gari hili, amepewa ama inakuwaje? Ambacho mi nadhani kwa mtazamo wangu nahisi kuna vitu viwili. Cha kwanza, Mercedes Benz mara nyingi wanapokuwa wanatoa gari jipya wanakuwa wanachukua baadhi ya celebrities ama watu maarufu, wanawapa kwa makubaliano fulani kufanya test drive, yani kufanya kama majaribio gari inakuwaje, unajua zile wanakuwa na ile testimonial, ushahidi wa jinsi gari inavyo perform. Lakini pia cha pili, huenda akawa amepata dili labda la ubalozi wa kurepresent gari hili, hilo gari jipya, gari lolote lile ambalo wao watachagua, anakuwa kama balozi na kuwa analitangaza kwenye peji yake ya Instagram na kwenye social media zingine, kwa sababu ni mtu maarufu, impact yake ni kubwa kwa watu wengine, kwa hiyo inakuwa ni marketing. Kwa hiyo anakuwa anafanya promotion akiwa kama balozi wa either ofisi ile ama kampuni ile ama gari fulani ambalo wao watakuwa wameamua kufanya. So ni vitu hivyo nadhani, au si? Wewe unafikiri ni kitu gani ambacho kimeendelea? Of course watu wengi hawajui nini exactly kilichotokea, hasa pale ambapo alipoandika close deals in heels, kwamba ni mazungumzo ya kibiashara ambayo yameyafunga, na hiyo inamaanisha more money in the bank. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata mambo mengi zaidi.